Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Na leo nina darasa zuri, dada yangu, kaka yangu, ambao mpo kwenye uchumba au umeanzisha mapenzi. Haya ni mambo ya msingi, lazima uyazingatie na yatakusaidia. Mada ya leo inasema hivi kwamba jua wewe ni option, jua wewe ni mbadala kwa mchumba au kwa mpenzi wako. Unapoona ishara hizi nne, unapotezewa muda, unachezewa akili, ina maana utaumizwa moyo baadaye. Ishara ya kwanza, wewe ndo unaanzisha kila siku, you are the one who initiate relationship. Nikiwa na maana gani? Kama ni mawasiliano, labda kama mnataka kufanya kitu fulani, kama mnataka kudiskasi au kupanga mpango wote, wewe ndo unaonekana una pressure, wewe ndo unaonekana una force, wewe ndo unaonekana unahitaji, wewe ndo unaonekana. Kwa hiyo unakuta anavua majukumu yote, kama ni mwanaume au ni mwanamke, anakuachia majukumu yote 100%. Kwa ukiona umefika ile level, wewe ndo unaanzisha kila chochote, labda ni mazungumzo, labda ni kupiga simu, kutuma message, kufanya chochote juu ya kuwekeza kwenye mahusiano, jua huyo ni mtu ambaye anakufanya ni option. Lakini kitu cha pili, hawezi kupoteza muda mwingi na wewe, hawezi kupoteza muda mwingi na wewe. Nikiwa na maana gani? Hawezi akapoteza muda na wewe, hususan kama ni issue ambayo haihusishi tendo la ndoa. Mkiwa mnataka kufanya tendo la ndoa, ana uwezo wa kupanga muda na wewe, ana uwezo wa kutoka na wewe, ana uwezo wa siku hiyo kushinda na wewe, ana uwezo wa kukutoa mkaenda guest mkashinda. Lakini kama haihusishi tendo la ndoa, unashangaa anakuambia excuse ni nyingi, anakuambia niko busy, nafanya hivi, niko ofisini, nitachelewa kurudi, mambo bra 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 bra. Sasa ukiona ni mtu wa vile, jua ni mtu ambaye anakupotezea muda na anakuchezea akili. Tatu, hataki kuzungumzia future na wewe. Upo na mtu ambaye wewe unahitaji labda ndoa, una malengo mazuri kwamba mtu fulani nije niwe naye, lakini mnapokuja swala la kutaka kuzungumza juu ya mipango ya mbeleni, ndoa yenu itakuwaje, watoto watakuwaje, mtaishi maisha gani, mtajenga nini, mnahitaji mfanye nini kwenye ndoa zenu. Kwa hiyo masuala yote yanayohusu future plans, malengo yenu na hatima yenu na hatima ya hayo mahusiano, hataki kabisa. Mtu wa vile ni mtu ambaye anakuchezea akili na anakupotezea muda. Lakini cha nne, kila mara anakupa visingizio na anakukosoa kila wakati. Ni mtu ambaye kila wakati anakuona wewe ni mkosoaji, I mean ni mkosaji. Kila wakati yeye ni kukulaumu wewe, kila wakati ni kukupa visingizio. Leo sijafanya hichi kwa sababu ya hichi, siwezi nikafanya hichi kwa sababu 1 2 3, mara baba yangu amefanya hivi, mara mama yangu kafanya hivi, mara ex wangu kafanya hivi, mara naona sijui niko kwenye hali hii. Kwa hiyo ni excuse juu ya excuse, na unaweza ushangaa anakupa promise feki, na muda ukifika hawezi akatimiza chochote. Ukiona upo kwenye mazingira ya mahusiano ya vile, ndugu yangu, anza kustuka. Ndugu yangu, tutafute, tutakuelekeza ni nini ufanye ambacho kitambadilisha fikra na aanze kuwekeza kupitiliza kwako na kuanza kukupenda na kukuhitaji kupitiliza, na yeye ndo sasa aanze kukupambania wewe, baada ya kujikuta wewe ndo unaumiza kichwa, mawazo, fikra juu ya mtu huyo. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star. Nataka nikukumbushe usiache kutafuta vitabu vyetu na ushauri wetu. Watu wote, wanawake kwa wanaume, ambao wametutafuta, wamechukua ushauri wetu, maisha yao yamebadilika, maumivu ya mapenzi yameisha. Watu waliokosa ndoa wamepata ndoa kirahisi, waliokosa uchumba wamekosa uchumba kirahisi. Watu ambao hawana confidence ya kutongoza na kuwapata wanawake au kuwapata wanaume, tumewafundisha mbinu. Lakini wale ambao wanahitaji kujenga ndoa yenye furaha, amani na yenye matokeo, wamepata matokeo. Wale ambao taraka ilikuwa inakaribia au imeshatokea, hayo yote yameisha na ex zao wamerudi. Nataka nikwambie, chochote hapa duniani kinawezekana. Tuna vitabu, tuna ushauri na utapata matokeo 100% tena kwa haraka sana. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.